Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimetokea. Ni kwamba hii bwana ilitokea siku ya jana, lakini reaction zake zimekuja kutokea siku ya leo. So nataka nizungumzie issue nzima ya vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni. Kwanza kabisa ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba niligusia kuhusiana na hii issue ya urafiki ambao ulikuwepo katika kati ya mheshimiwa aliyefariki dunia, namzungumzia Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni swaiba wa karibu sana na msanii Harmonize Konde Boy. Na urafiki wao kila mtu alikuwa anaufahamu kwa sababu katika matukio mengi sana ya kiserikali ni kwamba Harmonize alikuwa anapata nafasi ya kwenda kutumbuiza mbele ya viongozi mbalimbali wa kiserikali. Yani sio viongozi tu, ni viongozi wa nyanda za juu kabisa katika vyeo vya uongozi katika serikali ya Tanzania ya awamu hiyo ambapo Magufuli alikuwa ndiye rais. Na hii ilitokana na mtu mzima Harmonize bwana aliamua kufanya remix ya wimbo wake ambao ulikuwa ni wimbo pendwa sana. Nazungumzia moja kati ya benga ambazo zimefanya vizuri sana kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Nazungumzia ngoma ya Kwangwaru ambapo mule ndani alisifia kila kitu ambacho Magufuli alikuwa amekifanya kwa Watanzania. Wimbo huo ukaishia kuwa wimbo bora zaidi ambao ulipendwa sana na ni wimbo ambao ulikuwa unatumika sana katika swala zima la kutumbuiza katika sherehe mbalimbali za kiserikali, na pia vile vile ulitumika vizuri pia wimbo huo katika swala zima la upigaji wa kura kwa mara nyingine tena awamu ya pili ya uongozi wa Magufuli. Nazungumzia kampeni ambazo zilikuwa zikiendelea Tanzania. So baada ya wimbo huo bwana kutoka na kila kitu na vitu vyote hivyo kuwepo, vikatengeneza urafiki imara sana kati ya Harmonize na alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Na pia vile vile siku ambapo kwa bahati mbaya alivyofariki dunia, hicho kitu kilimuumiza sana Harmonize na mpaka akarekodi video akiwa analia na vitu vingine kama hivyo. Na baadaye pia tukaona kwamba japokuwa rais amefariki na urafiki wa Harmonize tukadhania kwamba na urafiki wa Harmonize na Magufuli utaishia hapo, labda Harmonize ataendelea na mambo mengine, lakini tuliona Harmonize akaamua kuchora mwili wake tattoo ya sura ya Magufuli mguuni, yani katika mguu wake wa kulia hapa pembeni alichora tattoo ya sura ya Magufuli. Lakini pia kuishia hivyo, aliweka pia na caption chini yake ambayo ilikuwa inaelezea moja kati ya maneno ambayo Rais Magufuli alikuwa akiyatumia sana na watu wengi sana wamekuwa wakiyarifaa, alivyokuwa akisema kwamba nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. So hicho ndo kitu ambacho aliandika pia Harmonize mguuni. So siku ya juzi na jana kulikuwa kuna habari zimesambaa sana na tulikuletea katika channel yetu. Kama uko karibu nasi basi utakuwa unafahamu nini nazungumzia. Ni kwamba kulikuwa kuna picha zikimuonyesha Harmonize bwana akiwa ameelekea kule Chato kwa ajili ya kwenda kumtembelea Mama Janet Magufuli, namzungumzia mke wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo katika ile posti aliweka pale kwamba ameenda pale kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu, kumfariji na vitu vingine kama hivyo, ukizingatia kwamba Magufuli alikuwa ni rafiki yake. Na pale katika caption ambayo alikuwa ameiandika Harmonize, ilikuwa ni caption fupi sana, lakini ilikuwa inaonyesha tu jinsi gani Harmonize mwenyewe alikuwa akimkubali Magufuli. Ni kwamba Harmonize aliandika pale ever forever love, yani kwa mapenzi ya daima, JPM endelea kupumzika swaiba. Aliandika maneno hayo yote kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo. Na pia vile vile ukumbuke tu kwamba amemuita JPM swaiba wake kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ni kwamba walikuwa na ukaribu sana, yani Harmonize alishaingia sana Ikulu kwa ajili ya kuperform na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ukiachana na hilo sasa, siku ya leo bwana ni kwamba kuna video ambazo zimesambaza huyu jamaa ambaye yeye mwenyewe anadai kwamba yeye bwana ni shabiki wa Harmonize, yani ni shabiki kindakindaki, lakini hii ni takriban mara ya tatu sasa amekuwa akimkosoa Harmonize kwa baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Kwanza kabisa alimkosoa kuhusiana na issue nzima ya Harmonize, issue swala la views ameshazungumzia sana. Amezungumzia pia issue ya Harmonize kumpost post Kajala kama vile alivyompost katika birthday, lakini pia sasa hivi amezungumzia sasa picha ambayo imepigwa ya Harmonize akiwa yuko na na Mama Janet ambaye ni mjane wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ni kwamba Harmonize bwana katika picha ile alikuwa amepiga picha akiwa amevaa kaptura, na tunafahamu kwamba kaptura sio vazi la heshima sana. Yani uwezi ukavaa kaptura ukaenda katika sehemu fulani hivi ambazo ni classic, unatakiwa uvae kidogo suruali au suti na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa katika hii picha ambayo amepiga Harmonize alikuwa amevaa kaptula, kitu ambacho watu wengi sana hawakukinotice, lakini huyu jamaa ambaye anadai kwamba yeye ni shabiki wa Harmonize ambaye anakerwa na baadhi ya vitu ambavyo Harmonize anavifanya, amezungumzia kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kutinga pale kwa Mama Janet Magufuli akiwa amevaa kaptula. So hiyo ndo issue ambayo imehappen. So ni kwamba ni kitu ambacho watu wameanza kumchukia huyu jamaa na kudai kwamba bwana, kama vipi WCB tunaweza tukawaachieni huyu jamaa, maana sisi hatumtaki tena. Kila kitu anachokosoa, kila kitu anachokifanya Harmonize yeye amekuwa akikikosoa na akidai kwamba yeye ni shabiki wa Harmonize, amekuwa kama Salama wa BSS. Ni kwamba huyu jamaa bwana ameanza kuwatibua mashabiki wenzie wa Konde Music Worldwide kwa kuwa akiwa anamkosoa sana Harmonize kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Hebu msikilize jamaa alichosema alafu tuendelee.
Umepiga na Mama Janet. Mwingine umepiga na Mama Janet. Da, imenihuzunisha sana bro, kuona umevaa kaptula. Picha kubwa kama zile, picha ambazo zitaenda kuangaliwa na watu wengi, picha ambazo zitakupa pointi 3 bro. Unaenda umevaa kawaida vile bro, umeshindwa kuvaa nguo za heshima. Eh? Basi ungevaa hata kanzu at least. Mwingine umepiga
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho yeye amedai kwamba kama vipi bora angevaa nguo za heshima, kwa sababu hiyo picha itaenda kuangaliwa na watu wengi. Yani ni picha ambayo itampa pointi 3, akiwa anamaanisha kwamba ni picha ambayo kama vile imeonyesha kwamba yeye ni Mtanzania mzalendo kiasi gani, lakini kitu ambacho amewaangusha ni kwamba amevaa kaptula. Bora hata angevaa kanzu. So hayo ndo mambo ambayo jamaa amekuwa akilalamika kuhusiana na issue nzima ya Harmonize katika ile picha ambayo amepiga na Mama Janet Magufuli. Msikilize.
na Mama Janet. Da, imenihuzunisha sana bro, kuona umevaa kaptula. Picha kubwa kama zile, picha ambazo zitaenda kuangaliwa na watu wengi, picha ambazo zitakupa pointi 3 bro. Unaenda umevaa kawaida vile bro, umeshindwa kuvaa nguo za heshima. Eh? Basi ungevaa hata kanzu at least. Mwingine umepiga na Mama Janet.
Yeah, so maoni ya watu bwana amekuwa ni mengi. Yaani ni watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao baada ya jamaa huyu kuwa kumkosoa hapo Harmonize kuhusiana na mavazi ambayo ameyavaa kipindi ameenda kumtembelea Mama Janet Magufuli. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Rayo Abdallah amesema kwamba wewe naye tumekuchoka au umetumwa sasa, hizo nguo zina kasoro gani? Toka bwana, tumekushtukia. Amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja, watu wengi sana ni kwamba wamekuja wamemtukana sana sana, ni kwa sababu hawa ni mashabiki wa Harmonize na wamesupport kitu ambacho Harmonize amefanya. Mtu mwingine hapa Honesty_Vini amesema kwamba tatizo kazi, people are jealous. Nawaambia ukweli, serikali ipewe kazi. Amesema hivyo, amesema kwamba people are jealous. Serikali wanataka serikali iwape kazi. Mtu mwingine anaitwa Idi_Mdoe97 amesema kwamba kwani ni Vatican pale au ni Maka mpaka aende mpaka kwenda pale mpaka mumpangie nini cha kuvaa akifika. Acheni ushamba, mbona Rayvanny alienda Ikulu kule Kenya akiwa amevaa pensi, hamkumsema sembuse kwa Mama Janeti. Kwanza imekuwaje? Kwani kuna shida gani? Yeah, of course kama unakumbuka vizuri ni kwamba katika ile show ambayo alipata Rayvanny kule Kenya, of course alikwenda akiwa amevaa kaptura nyeusi na yeye pia, lakini pale ilikuwa ni Ikulu. Yani ni tofauti kabisa, yani ile ilikuwa ni Ikulu ya Kenya, yani sehemu ya juu kabisa, ofisi za juu kabisa za nchi. Rayvanny alikuwa ameenda kuvaa, alienda akiwa amevaa kaptula, lakini watu hawakusema hilo, ila Harmonize kuvaa kaptula akiwa ameenda kumtembelea Mama Janet Magufuli nyumbani, ni kwamba watu wanaanza kuzungumza. Na huyu hapa anaitwa Zicha Boy TZ amesema kwamba bwana, huyu jamaa amesema ukweli, amesema ukweli kabisa, acha tu tumsupporter. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kizulu Official Saidi amesema kwamba lazima amkosoe. Mtu mwingine hapa anaitwa Rahim Suhaila amesema kwamba bwana, huyu anatafuta kazi WCB, sio shabiki wa Konde. Kuna mtu mwingine amesema kwamba alafu huyu jamaa ana shobo, anaitwa Sure Boy Papi amesema kwamba bwana, huyu jamaa ana shobo, sio asa. Mama Janeti mwenyewe hajazungumza chochote, huyu anazungumza kama nani sasa?
Hayo ni baadhi ya maoni ya watu tofauti tofauti huko mitandaoni kuhusiana na swala hilo. Je, wewe unalizungumziaje swala hili ambalo amelifanya Harmonize, issue hii ya kuvaa kaptula unaizungumziaje? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.